Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Aprili 2, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Baada ya kusimama kwa ligi nyingi ulimwenguni kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, ligi ya Ubelgiji huenda ikawa ni ligi ya kwanza duniani kutoendelea kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo. Kutokana na hilo, mpaka sasa Club Brugge ya nchini humo huenda ikatangazwa kuwa bingwa katika msimu huu kutokana na msimamo ulivyo hadi hivi sasa. Naam, baada ya kusikia taarifa hiyo ambayo ni ligi ya kwanza kabisa duniani ambayo huenda ikamalizika rasmi baada ya kuibuka kwa gonjwa hili la COVID-19. Na hapa studio niko na wachambuzi wangu James Samwel pamoja na Jese Mukami. Bwana Wakulungwa, mambo vipi?
Bwana safi.
Mambo naenda eh?
Safi kabisa.
James, tuanze nawe. Ubelgiji wameamua bora yeshe.
Ni mapendekezo ambayo yana siku kadhaa mbele kwenda ku finalize maamuzi na kuamua kwamba ndio mwisho, lakini hizo ndio taarifa za awali zinazosema kwamba wao wanachoelekea kukubaliana ni hicho kwamba msimu huo umeishia hapa ukiwa umebakiza mechi moja kumalizika ligi, lakini sio kwa maana ya kwamba umempata bingwa na kufahamu wale wawakilishi kwenye michuano ya Ulaya hususan Europa League.
Moja.
Mfumo wa Belgium Pro League ni tofauti. Ni tofauti na mifumo ya ligi nyingi. Mfano kama La Liga ambayo tunayo hapa ndani ina mfululizo kwamba timu tunajua ni 20 itacheza michezo 38, atakayekuwa amekusanya pointi nyingi ndo atakuwa bingwa.
Mechi 38.
Lakini kwa huku kuna utofauti ni kwamba kuna michezo 30 kwa timu 16, si ndio? Alafu baada ya hapo wanatafutwa wale best 6, top 6 ambao ni wa kwanza mpaka wa sita,
Top 6 wale walioongea.
Sita.
wanachukua pointi ulizonazo wanazigawanya, nusu yake wanakupa, unaingia nazo kwenye mzunguko, kwenye playoff.
Nusu. Playoffs yani.
Yeah.
Ukifika kule ndio wanavyotafuta bingwa. Hii ni ligi ambayo alicheza Mtanzania Mbwana Samatta msimu uliopita, na KRC Genk timu yake wakawa mabingwa kwa mfumo huo huo, kwa namna hiyo hiyo ambayo imefanyika.
Yep. Kwa mfumo huu.
Sasa kwa safari hii kutokana na janga ambalo limetokea, naona Waafrika wengine wanaweza kukaribia kutangazwa kuwa mabingwa nyakati ambazo ligi haijaisha.
Yep.
Na wao Club Brugge wanaweza kuwa mabingwa wa 16 wa ligi hiyo, ni watawala, wamekuwa wakifanya vizuri. Na hao Waafrika, mmoja kati yao nyota ni nyota Msenegali ambaye alimfunga Aishi Salum Manula, Krépin Diatta. Watu umemwona kwenye highlights. Lakini vile vile yupo South Africa wanamuita Wonder Kid Magician, alikuwa anacheza klabu ya Mamelodi Sundowns, Percy Tau. Ni timu ambayo ilicheza Europa na Manchester ikatolewa kwenye ile hatua, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo. Kwa hiyo kwa Ubelgiji kuna namna ambavyo wameona wanaweza wakakifanya kuepuka na hili janga.
Ndio.
Kama litafikia kipindi limefika kikomo, waanze msimu mpya.
Jese, ni kwa sababu wamebakiza mechi moja ndio maana imekuwa wepesi kwa Ubelgiji kufikia maamuzi hayo, ama wametoa mwanga sasa kwa ligi nyingine kuwafuata wao maamuzi yao?
James ameelezea vizuri. Kuna mwendelezo kwamba kawaida mechi nyingine 10 kwa kuchagua bingwa.
Yep.
Alafu sio tu hapo, kuna processes ya Europa kwa sababu wanachukua mtu wa 17 mpaka 16 wa mwisho, kwa sababu ni timu 16.
Yeah.
Alafu na watu wanne kutoka daraja la pili kutafuta mtu mshindi wa Europa League. Kwa hiyo kuna process ilikubakia ndefu.
Yeah.
Lakini wao wameongea, wamesema bodi ya ligi hiyo ambao ndio wakurugenzi wa bodi ya ligi wamepiga kura wakasema wote hawaoni namna ligi inaweza ikarudi kucheza kabla ya Juni 30. Wameona kwamba kwa sasa hivi kwa sababu hiyo tukiangalia dalili za watu Ubelgiji wamekufa nadhani mpaka sasa hivi watu 1000 na wameambukiza 15,000. Na wakawa wanasema hatuoni dalili ya kuweza kurudisha mpira kabla ya Juni 30 moja. Alafu la pili akasema sasa tunafikiria kinadharia tunaweza tukacheza mpira bila mashabiki. Lakini mipira kabla bila mashabiki akasema lakini hivyo utaongeza jukumu kubwa kwa polisi na vyombo vya afya. Ama mpaka sasa hivi majukumu yao ni mengi sana. Kwa hiyo ni bora issue iishie hapa, tutaendelea baadaye. Lakini wametenga kundi la watu, wamepewa kazi ya kuamua nani atashuka, Na nani atapata hizo nafasi za kwenda Ulaya. Ndio hao wana kazi ya kufikiria kabla ya kupeleka kwenye mkutano mkuu tarehe 15.
Kwa ufupi tu manake ni kwamba huenda nchi nyingi zikafanya maamuzi hayo kwa hali ilivyo ya Corona.
No, wao walichofanya ni tofauti sana na nchi nyingine. Jinsi hata mfumo wa ligi au jinsi ilivyo ni tofauti na ligi nyingine ambayo
Kwa namna ya ligi yao na mfumo wao ni tofauti na ligi nyingine.
Okay.
UEFA, wakati UEFA wao wameamua kwenye ligi nyingi lazima ligi iishe ndo mambo mengine yaendelee.
Okay. Kinachoendelea mitandaoni ni challenge za wachezaji kuchezea mpira, lakini ni wazi kuwa mashabiki wana hamu ya kujua ni kwa namna gani timu zao zinafanya hivi sasa kuhakikisha vikosi vyao vinakuwa vizuri pindi ligi kuu itakapoendelea. Katika laini ya simu tunaye kocha msaidizi wa klabu ya Simba Seleman Matola. Kocha Seleman Matola, hebu tuambie, vijana wako mmewaachia programu gani kwa hivi sasa kuhakikisha kwamba ligi itakaporejea warejee na mtiririko ule ule ambao mliwaacha nao?
Naona ligi imesimama na tumeambiwa kwamba watu wasio kwenye mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo kitu kikubwa na program tulizowapa ni za mazoezi ya viungo ambayo watafanyia sana wakiwa majumbani, kwa sababu ya kuweka tu bodi kwa sawasawa ili watakapokuja wasiwe tena wageni kwenye mazoezi. Kwa hiyo ndio mazoezi makubwa. Huwezi kuwapa mazoezi ya kusema kwamba wakafanye sehemu tofauti, kwa sababu tumeambiwa tusiwe katika msongamano wa watu, ili sehemu salama kabisa ni kuwepo nyumbani. Kwa hiyo mazoezi ya kufanyia nyumbani mengi yao ni ya kutengeneza mwili tu, ndio mazoezi sana ambayo tumewapa programu hizo.
Na mnawafuatilia, kuna kipimo chochote ambacho mmeweka kwa ajili ya kuwafuatilia mazoezi hayo ambayo mmewapa?
Tumekuwa tukifuatilia, nimekuwa nikiongea nao mara kwa mara kwenye simu, lakini vile vile hata juzi tuliwaita na kukaa nao kikao na kuwasisitiza tena juu ya program ziendelee kama hivyo, lakini kutakuwa kuna testi kwa siku ambayo tutakapoanza mazoezi kuangalia kweli ni nani ambaye alifuata program. Kama kuna mtu ambaye atakuwa ameenda tofauti, basi tutamwandalia program maalum kwa kuweza kuja kuwa sawa sawa, lakini lazima waje watakapokuja kutakuwa kuna majaribio ya kuangalia kweli wamefuata kile ambacho sisi tuliwapa.
Na Simba ni klabu kubwa, Seleman Matola kocha, na sambaza vipi elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona kwa wachezaji na watendaji wa timu kwa ujumla?
Nafikiri kabla ya kuvunja kambi baada ya tamko la waziri mkuu, tulikuwa na semina na wachezaji na madokta. Waliweza kuwapa wachezaji semina, lakini hata juzi, nafikiri juzi kwa tuna kikao tena kuwaita wachezaji na tulikuwa na madokta tena tukiongezwa na Dr. Gembe tena kuwapa semina vile vile jinsi gani ya kujikinga na jinsi gani ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba wameendelea kupewa semina na kupewa makaratasi jinsi gani ya kuweza kujiprotect. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa semina hizo kutoka kwa madaktari wetu. Kwa hiyo nafikiri kwa hilo wanaendelea vizuri na wamekuwa nafikiri wakiyafuata maelekezo ya madaktari.
Asante Seleman Matola, kocha huyo msaidizi wa klabu ya Simba. Na sasa tuungane na kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa Master, na yeye atuambie tu vijana wao wamewaacha vipi kipindi hiki ambapo ligi zimesimama duniani kote.
Kwanza tunaungana na serikali kwa maana ya kwamba kujaribu kupiga vita ugonjwa huu hatari ambao umejitokeza duniani, na sisi kama sisi tumeitikia wito wa serikali. Kwa hiyo tumeweza kuungana na serikali, kwa maana hiyo tumesimamisha mazoezi ya aina yote, isipokuwa sasa kwa kuwa tunafanya individual na tumeona kwamba kila mchezaji lazima awe na program. Kwa hiyo imetengenezwa program maalum, kila mmoja siku ambayo tunafunga kambi, kila mmoja alikabidhiwa na ametakiwa kwenda kuitumikia. Sasa kama unavyojua, labda kwa faida ya wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, ni kwamba mazoezi yoyote, unapofanya mazoezi unatengeneza energy ambayo yakufanyisha uweze kucheza au uweze kuwa fit. Sasa na ile ina katika mwili inakuwa na muda wake maalum kukaa, ambapo kama hujafanya mazoezi zaidi ya saa 72, ina maana hata ukifanya fitness leo baada ya saa 72, ina maana ile performance au ile energy inapotea. Kwa hiyo tumejaribu kuambia kwamba wanapokwenda kwenye mapumziko yao wahakikishe kwamba wanafanya mazoezi mbalimbali. Kila mtu kwa program, kama unaweza kufanya road work kidogo, ukafanya mazoezi mengine ya gymnastics na halikadhalika, au ukaenda kwenye game nyingine, kwa mfano basketball au whatever, ili kufanya zile cells ama zile energy iweze kuactivate, kama vile una recharge. Kwa mfano unatumia betri, kwa mfano mwingine kwamba unatumia betri ambayo inakuwa iko down. Sasa ukitaka kadri inavyozidi kukaa inakuwa iko chini. Sasa ukitaka ku revive ile katika hali nzuri, inabidi lazima uicharge. Sasa kwenye mpira lazima Unapokuwa na fitness kama ile ambayo tumemalizia kwenye ligi, lazima upate muda wa kurecharge, kwa maana kuactivate zile energy ambazo ushatengeneza wakati wa season nzima.
Na mnawafuatilia wachezaji wenu kujua ni namna gani wanafanya mazoezi hayo ambayo mmewapa, ama mna assume tu kwamba ni wachezaji wakubwa wanajitambua, kwa hiyo kile ambacho tuliwaambia siku ya kufunga mazoezi watakuwa nakifanya mpaka leo?
Ya, kuna tahadhari pia imetolewa, na pia nadhani kuna adhabu ambayo itatolewa kwa mtu atakaporudi ambaye amekuwa na overweight. Kwa hiyo tumewapa maelekezo na kwa sababu tu kwenye magrupu ya timu. Kwa hiyo kama kuna mchezaji ana utata wote, ameshauriwa wasiliane na kati ya walimu au kati ya staff wa technical bench ili waweze kutoa maelekezo, na hatuwezi kumfuatilia kwa sababu wanajitambua wachezaji wetu, na wengi wanaelewa kwamba kitu gani wanakifanya, na wanajua kwamba anapokuja mtu ame overweight basi kuna fine ama kuna adhabu itatolewa dhidi yake. Kwa hiyo tumewapa na tahadhari ya kutosha. Inakuwa sio rahisi au sio kazi rahisi kwenda kufuatilia kila mmoja wapo, kwa sababu kuna wengine wamesafiri wamekwenda nje za nchi, nje ya nchi, na wengine wako katika mikoani mbalimbali. Mimi mwenyewe mfano niko Morogoro, kwa hiyo inakuwa vigumu kuweza kufuatilia mtu, lakini cha msingi ni kwamba tunafahamu wachezaji wetu wamejitambua na wanafanya maelekezo yao ambayo wamepewa, na wasipofanya vizuri, watakapokuwa tunaanza mazoezi, ina maana kutakuwa kuna testi mbalimbali zitakuwa zinafanyika ili kuweza kujua kama ile fitness yao imekuwa consistent ama imekuwa imepungua kabisa, ili kuweza kujiandaa, kwa sababu tuliwaambia kabisa kwamba ligi inaweza kaanza wakati wowote, maamuzi yanaweza kubadilika wakati wowote. Kwa hiyo lazima tujitayarishe.
Umesema atakayeongezeka uzito atapewa adhabu. Hii maana yake ni kwamba kabla ya kuondoka mlinakili uzito wa kila mchezaji.
Hatukuweza kupima, lakini mtu anapokuwa kwenye mapumziko kama amejisahau kabisa, ana discipline ya chakula, discipline ya mapumziko na nini, anaweza kaongeza weight. Sasa anapoongeza weight mtu anakuwa anaonekana, na ni rahisi zaidi kuongeza weight kuliko kupunguza weight. Kwa hiyo atakapokuja ataonekana tu bila kumpima wakati anaondoka, lakini tutajua kwamba mtu fulani ameongezeka weight, tutamwona kwa physical appearance yake na tutajua program gani, lakini kwanza lazima tutapata punishment ambayo itakuwa imeandaliwa na technical staff.
Asante sana Charles Boniface Mkwasa Master. James, tumemsikia Mkwasa pamoja na Selemani Matola.
Matola
Matola anasema watakaporejea tutawafanyia test kujua nani yuko sawasawa nani hayuko sawasawa. Yanga wanasema watawafanyia test, lakini pia wameweka fine kwa mtu ambaye amekuwa chibonge atakula adhabu.
atapata adhabu.
Tuko sawasawa?
Hizo ni miongozo ambazo zinatokea ndani ya club na club nyingi zinajaribu kufanya ni nini ambacho wachezaji wake wanapaswa kukifanya kwa nyakati hizi. Unajua bahati mbaya ni kwamba wapo ligi imesimama, imesimama kutokana na janga lililotokea. Lakini popote wakati wowote jambo litapoonekana limesolviwa, mtarudi muendelee pale pale. Shida kwa wachezaji ni wakati ambapo mwili ulikuwa kwenye mfululizo wa kufanya kile kitendo alafu ukarudi kwenye hali ya chini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa kuendelea kuifanya ile nguvu na mazoea iliyokuwa nayo iendelee.
Ukaupoza.
Sasa ndio maana unaona hizo program hata kuna baadhi ya vilabu kwa maeneo yaliyoendelea wanajaribu kufanya, mfano Tottenham wamefanya, wana session kabisa, kuna muda maalum wana monitor kupitia maendeleo TV, Skype.
Skype hizi. Yeah.
Yuko pale mkufunzi anafanya na wale wanavyofanya wote anawaona. Yani kwa wakati sahihi tutaanza saa 4, kila mtu atakuwepo ukiwa nyumbani kwako na wote mnaonekana mkiwa mmeset vile vitu na kila mnachofanya mnafanya. Chelsea walipeleka zile baiskeli. Wachezaji wale unaamini kabisa wana gym kwao na nini, lakini club ikaingia gharama kununua na kuzisambaza kwa wachezaji kwa ajili ya kufanya
Kwa hapa
Kumuondolea mtu sababu.
hivyo. Sasa kwa timu zetu umeona kwamba wamejaribu kuongea hapa. Sele anasema kuna program ambazo zipo na wameziandaa kwa ajili ya wachezaji na wanapaswa kuzifanya, ila utapokuja ukiwa chini ndio hasara itapotokea. Watabidi wakuandalie program maalum, inamaanisha unaondoka sasa kwenye timu unaenda pembeni kwa ajili ya kurudisha kwenye njia uliokuwa nayo.
kwenye kikosi cha kwanza.
Na tunaona mfano Tanzania hapa ndio, yani kama ligi ikiresume timu zetu hizi tutaziona shida yetu iko wapi, kwa sababu kuna timu ziko kwenye Premier mpaka mzunguko wa 5 wa 6 ndio unaziona zinaanza kugain momentum.
Zinapata rhythm. Yeah.
Yep.
Yani wako ndani ya season na Pre-season hapo.
Sawa. Yanga wanasema atakiongezeka uzito atapewa adhabu, lakini wakati huo huo hawakuna kili uzito wa wachezaji, yani hajulikani huyu ana kilo ngapi, tukirudi tunampimaje ameongezeka kilo.
No. Okay, hilo ni jambo I'm sure kwenye unasemaje ile throughout the season watakuwa wanafanya checkups, I'm sure. Kama wanafanya checkups kunaweza kusema kipimo cha mwisho ambapo ulihesabika uko safi ni kipi. So unajua kuna ile wakati unakuja msimu na wewe hapa upo vizuri afu upungua ambao hapa sasa upo kwenye nini weight sahihi. Kwa hiyo ndo ataitumia kama reference point nadhani kuanzia hapo.
Nilijua ataangalia tu bana, wewe nani Faisal umenenepa, umekula faini.
Alafu by the way kuna namna ya kucalculate uzito sahihi wa mtu kutokana na urefu na nini na size ya mwili nadhani kupitia urefu hasa.
Alafu
8 yako inategemea na kilo ulizokuwa nazo.
Height ina determine kilo gani unaweza unastahili kuwa nazo. Kwa hiyo kuna namna ya kucalculate hivyo, alafu anaweza wakapata kwamba bana wewe umezidi kuliko kiwango unachostahili.
okay.
Na wakati unaondoka ulikuwa kiwango ulichostahili, kwa sababu hatukuwa na shida na wewe kwenye upande wa uzito. Inaweza ikakunani.
Na sisi tunafahamu namna ya kujua mtu amenenepa ni kumwangalia mashavu.
Hivi Molinga amepungua
Alipunguza kipindi kile, sasa sijajua hii break hapa.
kwa hapa au kwa sababu Zahera aliondokaga, kwa hiyo haijulikani kwamba majibu ya kutoka.
Yeah, kutoka alikuwa na 90
Alikuwa na siku masa, lakini alisema anatakiwa apunguze kilo 10 na ngapi?
15.
14 ili aweze kuwa katika hali ya kawaida.
Yeah.
Tukaona anapewa mazoezi mengi na mechi na nini na nini.
Yep.
Sasa kwa kuwa labda aliondoka tukuweza kujua kwamba
Mimi hofu tu ni kwamba hiyo kutokuwafuatilia, kwa sababu una assume ni professionals. Wenzetu huko professionals wanawafuatilia kwa sababu wanajua sometimes bila kufuatilia mtu, yeah, bila kufuatilia mtu ni issue.
sasa kama Spurs wameweka hadi zile monitor.
Kwa hiyo nadhani hapo muamini sana.
Kila mtu yuko kwake, mwingine yuko Morogoro, mwingine yuko Kigoma, yuko sasa kufuatia na kwenye issue.
Usipomfuatilia
Kuwafuatilia inakuwa issue.
hasa wenzetu
Ni unaweka tu hizo na unapata hizo data.
kwa sababu I'm sure anyway.
Twende kwanza break, tutarejea na tukirejea tutamtafuta pia kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila, naye atuambie vijana wake amewaacha achaje kuelekea kwenye mapumziko haya ya maambukizi ya virusi vya Corona. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na James Samwel na Jese Mukami. Bado tunaangazia kile ambacho vilabu vya ligi kuu wanafanya kipindi hiki ambapo ligi imesimama, na tayari tumemsikia kocha Seleman Matola pamoja na kocha Charles Boniface Mkwasa, na sasa kwenye line tuko na kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila. Katwila, ligi imesimama, je, kuna programu gani ambayo vijana wako umewaachia kipindi hiki?
Kikubwa ligi imesimama kwa hili janga, na kusimama kwa ligi ni taarifa iliyotoka serikalini kusimamisha michezo yote pamoja na shughuli zote. Kwa hiyo sisi kama wahusika wa sehemu fulani lazima tufuate hilo, na baada ya mchezo wetu kuahirishwa, basi tukawapa mapumziko wachezaji, na mapumziko tuliowapa sio mapumziko ya moja kwa moja ya kutupa viatu chini ya uvungu. Kikubwa tu tuliwapa program, na program ni ya binafsi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo moyo wako kama unajitambua, basi wapa program ya kufanya mazoezi ambayo kuwa yatamkeep busy, hatimaye kuweka mwili katika utimamu wake pindi atakaporudi baada ya taarifa rasmi kurudi tena kwa ligi.
Maana yake ni kwamba hamwafuatilii wachezaji wenu kwa kuwa ni watu wazima wanajitambua, basi mmeamua tu kuwaacha wenyewe wakajiongoze wenyewe. Ni hivyo Zuberi Katwila?
Sio kama mchezaji professional huwa anapewa program na mwingine anaweza akafanya mwenyewe, lakini kwa hivi utaratibu uliopo na miundombinu ambayo kuwa ipo, huwezi ukapita kila nyumba kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tuna grupu ambalo kuwa la taarifa ambazo kuwa mchezaji anaweza akazipata kwamba wafanye nini. Kwa hiyo kikubwa tunatoa taarifa humo, na taarifa zote ambazo kuwa zitapatikana humo, basi yeye anaenda kuzifanyia kazi.
Kwenye kila timu lazima kuna wachezaji fulani wavivu hivi hawapendi kufanya mazoezi. Inawezekana kweli mkawa mna grupu mnatoa programu zenu, lakini unajua kabisa huyu hawezi kwenda kufanya kulingana na aina yake ya maisha. Hawa nao mnadili nao vipi Zuberi Katwila kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaendana sambamba na yale ambayo mnatoa kupitia simu?
Sasa hilo ni tatizo binafsi. Kama mtu ana tatizo hilo, hata kama yupo kambini hapendi kufanya mazoezi, huwezi kumbadilisha. Lakini kikubwa mtu anajitambua, Basi atafanya mazoezi na hatimaye utamuona pindi atakaporudi. Kuna programu ambayo kwa tutaanza nayo basi ya kuangalia utimamu wao wako katika hali gani, basi tuendelee na mazoezi ambayo kuwa tutakao tume program katika siku husika ambayo kwa tumeruhusiwa kuendelea na ligi. Lakini kusema tena kulazimisha kipindi kama hicho, jue mchezaji huwa mwenyewe football, na football kazi yake ni hiyo, kujiandaa na muda wote. Unaweza ukaitwa timu ya taifa, unaweza ukaitwa kama wewe mwenyewe uko vizuri, basi utakuwa umejipunguzia muda wako wa kufanya kazi ya mpira katika maisha yako.
Zuberi Katwila, kocha Mtibwa ni timu kubwa, ina mashabiki na ni kioo cha jamii. Mnasambaza vipi ama mnahusika vipi kuelimisha mashabiki wenu na Watanzania kwa jumla kujikinga na maambukizi haya ya virusi vya Corona?
Hili ni janga kubwa kusema kweli, na swala mzaha na swala masuala kwa binadamu wote ambao kuwa linawakuta. Kwa hiyo kikubwa lazima tupate utaratibu ambao kuwa tunapewa na wahusika ambao kuwa Wizara ya Afya pamoja na watu wengine wa serikali, taarifa zinavyokuja kwamba tujikinge kwa namna fulani, kwa maana bila kufanya hivyo basi ugonjwa utakuwa unaenea kwa kasi sana. Kwa hiyo ni usafi tu ambao kuwa unatolewa taratibu, kunawa mikono na vitu vingine ambavyo kuwa vinaelekezwa lazima tuvifuate. Pindi unapokuwa unafuata basi at least ugonjwa utakuwa unapungua kuenea. Kwa kama binadamu wengine inabidi tufanye utaratibu huo kama wenzetu ambao kuwa umewakuta kwa wameendelea na utaratibu huo na hatimaye kupungua katika hiyo hali ya kuenea. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema tusifanye mzaha, ni ugonjwa hatari ambao kwa unaweza kupoteza maisha ya watu wote ambao kuwa unaweza kumkuta mtu yote, na kama haijakukuta basi unaweza kuwa na kitu cha kawaida. Tushukuru tu Mwenyezi Mungu, sisi maisha yetu tulivyo na tunaona shughuli zetu zingine zinaendelea kama kawaida, lakini wenzetu wamepata majanga makubwa, wamefungiwa ndani sasa hivi ugonjwa huu ambao kwa sisi tunaenda nao kupambana nao.
Zuberi Katwila huyo akizungumza nasi, kocha wa timu ya Mtibwa Sugar. Na sasa hebu tuzungumze na mtaalam wa afya kwa wachezaji, si mwingine ni Waziri Ndonde. Atuambie tu kwa wakati huu ni aina gani ya vyakula, ni aina gani ya lishe ambapo wachezaji wanapaswa kuzingatia. Waziri Ndonde.
Vitu vya msingi mchezaji anapaswa kuvifanya, kwanza kuna swala la lishe, swala la mazoezi na swala la kupumzika. Kwa kipindi hiki kwa sababu ligi imesimama, kwa hiyo kile kiwango chake cha kufanya mazoezi na michezo kimeshuka. Anatakiwa kufanya mazoezi ya aina moja ambayo ni ya msingi zaidi, bila kuangalia kwamba ni namna gani misuli yake iko imara au ikoje, lakini mchezaji anapaswa kufanya mazoezi sana ya kujenga misuli yake ya moyo ili kuweza kufanya kazi vizuri zaidi na kupata pumzi. Hii itamsaidia baadaye kupata pumzi sana na inamsaidia pia kupunguza kiwango cha mafuta ambacho kiko kwenye misuli yake, kwa sababu kipindi hiki ambacho wamekaa sana na wanapaswa kula sana, miili inaweza ikawa na misuli yao inaweza ikapata mafuta mengi sana kiasi kwamba kunaweza kumfanya mchezaji akawa mzito sana, na unapokuwa mzito sana aidha utaweza kushuka kiwango chako au ni rahisi pia kuja kupata injury wakati umerudi kwenye ligi. Lazima tuzingatie kwamba ligi inaweza ikarudi ghafla. Kwa hiyo mchezaji lazima aangalie ligi irudi ghafla, inaweza ikarudi ghafla. Kwa vyakula ambavyo mchezaji anapaswa kula na anapaswa kuwa na tahadhari, na vyakula gani ambavyo anapaswa kuwa na tahadhari navyo ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Kwanza, mchezaji anapaswa ale wanga kwa wingi. Wanga ikiwa na maana vyakula vyote vile vyenye wanga, mfano kama viazi, viazi mbatata, viazi ulaya, mihogo, wali, ugali, chapati. Anapaswa kula kwa wingi sana. Kwa nini? Kwa sababu wanga ni moja ya chanzo kikubwa sana cha nguvu kwenye mwili. Yaani wanga ndio unajenga nishati katika mwili. Alafu anapaswa mchezaji ale protini kidogo, sio nyingi, na kiwango cha mafuta. Kwa nini? Kwa sababu protini inafanya mwili kudigest chakula kwa kuchukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo mchezaji akiwa amekaa muda mrefu afanye mazoezi, anakuwa na hali fulani ya uvivu. Kwa hiyo anapokula protini kwa wingi, Mwili unakuwa haujengi nguvu kirahisi. Otherwise anahitaji kufanya aina mazoezi fulani ambayo ni magumu sana, na katika kipindi hiki wachezaji hawapaswi kupata injury. Alafu pia wanapaswa kula mafuta. Mafuta ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kama mchezaji anapaswa kukimbia, mafuta pamoja na oksijeni ndio anaojenga nishati ya kuweza kufanya mchezaji kuweza kukimbia. Lakini mafuta pia anapaswa kuchukua tahadhari, kwa sababu mafuta hayo ambayo anapaswa kuyala lazima atokane katika aina ya vyakula anavyokula. Mfano, akiwa anaandaa chakula cha wanga awe anaweka mafuta kidogo, akiwa anaandaa labda protini iwe na mafuta kidogo. Alafu mchezaji pia anapaswa kula mboga za majani kwa wingi, kwa sababu hamna kitu cha msingi sana mchezaji kama kuweza mwili wake kuweza kudigest vizuri na kuwa anaenda haja. Hili ni swala la msingi sana. Kama mchezaji hawezi kwenda haja aidha ndogo au hiyo kubwa, anakuwa katika athari kubwa sana ya kiafya. Kwa hiyo lazima mchezaji ale vyakula mboga mboga ambazo zina nyuzinyuzi. Zile nyuzinyuzi zinasaidia kuweza kufanya mchezaji kupata fibers kwenye digestion yake ya mwili.
Huyo ni Waziri Ndonde akizungumza nasi, mtaalamu wa masuala ya vyakula haya. Kwa hiyo wachezaji na wanamichezo kwa ujumla wanapaswa kuzingatia ushauri ambao umetolewa. Na kwa sasa hebu tuenzetu kule nchini England tukazungumze na kocha wa zamani wa timu za vijana za Tanzania, lakini pia mkurugenzi wa ufundi wa zamani wa Tanzania, sio mwingine Ami Ninje. Ami Ninje, una ushauri gani kwa wachezaji wa Kitanzania kipindi hiki ambapo ligi imesimama?
Kwanza huu ugonjwa uko duniani kote, ila kama ulivyosema, sio wachezaji tu wa mpira, ni kwa Watanzania wote kwa ujumla. Hichi ni kipindi kigumu, na najua kubadilisha tabia na mwenendo wa binadamu sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwa sisi huku tuko kwenye lockdown, tuko nyumbani. Mi nadhani hii wiki ya tatu sasa hivi niko nyumbani, sijatoka. Nikitoka naenda dukani na kurudi mara moja. Sasa lazima tubadilishe tabia ya mwenendo wetu. Wamepewa muda wapumzike. Wapumzike, it means wakae nyumbani, na kama wachezaji ambao ni familia, huu ndio wakati mzuri sasa hivi kukaa na watoto wao na wake zao, kuongea mambo mengine, na wafuatilie zile program ambazo watakuwa wamepewa na vilabu vyao, kwa sababu sidhani vilabu wamewaambia tu waondoke tu hivi hivi. Kunakuwa na program za kufanya. Unaona, mimi mwenyewe niko nyumbani, lakini kuna program zangu mwenyewe kama mwalimu nazifanya za mazoezi. Sasa na wao vile vile wasibweteke, dakika 45 tu zinatosha kufanya mazoezi kwa siku, hata kama ligi itasimama kwa muda wa mwezi au mwezi mmoja na nusu, ukiwa una 45 minutes kwa siku, mara tatu mara nne zinakutosha. Ukirudi tena uwanjani utakuwa unakosa tu match sharpness, lakini physicality na match fitness utakuwa kidogo unayo, unaona. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wakae nyumbani, wafate serikali inasema nini, na wafate vilabu vyao vinasema nini, ili wasitafute muda huu tena kwenda kukaa kwenye vijiwe, kwenda kwenye mabaa na nini, na kuwafuata marafiki wao, wakae nyumbani.
Wewe ni kocha Ami Ninje, tena kocha mkubwa mkubwa sana kwa maana ya wasifu wako, kwa maana ya CV. Ni aina gani ya mazoezi wachezaji wanapaswa kuyazingatia ama kuyafanya kipindi hiki?
Yeah. Sasa mazoezi ya kirahisi tu kwa nyumbani, kwa sababu watu wengi ukiwaambia wafanye mazoezi ya baskeli, wengine watakwambia hatuna baskeli hii nyumbani mpaka twende gym. Lakini kuna mazoezi mengi tunaweza kufanya nyumbani, kwa mfano sit-ups ya kupiga tumbo na push up. Unaweza ukawa unafanya hayo kwa muda wa nusu saa. Unaweza ukaanza kwenye set ya 50, 40, 30, 20, 1. Unaona, kwa kila set unaofanya unapumzika dakika moja, unaona. Baada ya hapo unaweza vile vile, kwa wale wanaopenda muziki, unaweza ukaweka music ukadance on the music, vile vile ni mazoezi, maana kwenye aerobic, unaona. Kwa hiyo ukifanya music unaweza kwa kupush na vile vile ni nzuri, unaona, kama unavyofanya wewe hapo. Kwa muziki ni kitu kizuri, unaona. Alafu kitu kingine vile vile kama hata jikoni, unaona, unaweza ukawa sehemu unaweka mikono yako na wewe unafanya mazoezi ya tumbo, miguu unaweka juu, kushoto na kulia, unaona. Kwa hiyo kuna mazoezi mengi unaweza ukayafanya nyumbani kwa muda wa dakika 40.
Asante Amininje. Swali la mwisho, tangu umeondoka ukurugenzi wa ufundi hapa Tanzania, sasa hivi uko wapi? Umetaja Sheffield hapo, tuambie unaendelea na shughuli gani hapo England?
Mimi sasa hivi niko Sheffield United nafundisha watoto wa miaka 14. Kwa hiyo Novemba mwaka jana nimeanza kazi, kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo naendelea nao. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nimekuja huku nimepata kazi, kwa hiyo naendelea na maisha ya kufundisha mpira. Kuna program ambazo nimezitengeneza mimi kwa ajili ya walimu wangu Tanzania, waende YouTube, nimeweka session tofauti, formation tofauti tofauti ili nao wajifunze, kwa sababu mwenyewe nikikaa nyumbani na kuwa natengeneza hizo formation kwa ajili ya walimu wa Tanzania. Kwa hiyo zipo kwa Kiswahili, waende kwenye YouTube, jina langu Amininje, ukiweka utazikuta hizo program zote za formation na 442 na 433, jinsi gani timu inapokuwa na mpira icheze vipi na jinsi gani timu inapokuwa haina mpira icheze vipi. Kwa hiyo kwa ajili ya walimu nyumbani, huu ni wasaa na wao kwenda kuangalia afu wazitumie.
Ukiandika Amininje YouTube tunakupata kwa maana hiyo.
Ukiandika jina Amininje utaziona nimeziweka pale, ziko kama session 8 hivi za hizo formation. Kwa unajua kwa walimu wa nyumbani ni vizuri nao wakati huu nao wajifunze, wasikae tu hivi hivi wasubiri mpaka ligi ianze, waanze kupanga mikakati ya ligi ikianza wanaanza vipi.
Amininje huyo kocha wa timu ya vijana ya Sheffield United ya pale England, na amezungumza kwa uzuri kabisa kulingana na kile ambacho kinapaswa kufanyika kipindi hiki ambapo ligi iko eda ama iko mapumziko. Mazoezi umesikia yale mzungumzo wangu eh?
Mimi najua mimi mazoezi nafanya. Asa unakataa nini?
Bana, tugeukie klabu ya Namungo FC ambayo wenyewe hii leo wameanza kujikusanya kwa ajili ya kuingia kambini kujiandaa na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwenye line tunazungumza na kocha mkuu wa timu hiyo Hitimana Thiery ambaye yuko nchini Rwanda, na yeye ameshindwa kusafiri kurejea Tanzania kwa sababu mipaka ya nchi yao imefungwa. Hitimana Thiery, tumeambiwa leo mmeanza kujikusanya kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hebu tuambie kwanza, hili ni kweli na mipango ikoje sasa kuhakikisha kwamba mnaanza maandalizi yenu?
Ni hiyo ni kweli ili inapangwa leo wakusanyike ili tupate kurudi Ruangwa wa kwanza kujitayarisha kwa ajili, tulikuwa tunajua kama tuliachana, wakati tunapoachana ni taarifa ambayo ilikuwa ilipata pia kutoka kwenye serikali ya Tanzania ya kwamba michezo yote inafungwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo tukajipa siku 10, mwisho tena tukaongeza siku kidogo, tukasema kwa hiyo kabla mule muda haujamalizika, kwa hiyo inabidi tu hata na wiki au siku 10 ya kusema tuanze mazoezi, ili kwa hiyo muda tuko tunafuatilia pia tunafuatilia utaratibu wa TFF wakati tutasema ligi itaanza. Kwa hiyo ni kweli leo walikuwa wamekusanyika pale, walikuwa wanasubiri daktari aje kidogo wapime ili wapate kuteremka Ruangwa.
Na inasemekana mmewapima corona. Hili ni lina ukweli ama mmewapima nini?
Hapana, mlengo ni kupima corona. Ni kwa unajua watu wakati wachezaji waliwaacha kila mtu anakwenda nyumbani, anakaa na shughuli nyingi nyingi, kwa hiyo tena kuongeza kukutanisha watu kama hivyo. Cha muhimu cha kwanza ni kutazama kwanza afya ya wachezaji, kama jinsi serikali ya Tanzania iko na inalia sana kwa kulinda sana afya ya Watanzania. Kwa hiyo nafikiri nayo ni miongoni mwa hiyo ilikuwa ni kutafuta jinsi ya kupima corona ili wapate kurudi kwenye camp.
Na mmegundua nini ama mmebaini nini baada ya vipimo?
Kwa sasa walikutana kidogo dokta ambaye walikuwa wanapima corona. Budget ilikuwa kama itosha, ameomba budget nyingi, kwa hiyo alikuwa na nafikiri ni kama 50,000 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ikaonekana kama watakamata preventive measure ya kusema kama wajilinde kwa kuvaa vile vitu na zile mask na kunawa antiseptic na vingine vile ambayo yote vile ambayo vinalinda. Kwa hiyo wanateremka kwenye hospital ya wilaya ya Ruangwa ndio ambayo watapimiwa specifically corona.
Maana yake ni kwamba tayari vijana wameshaelekea Namungo, wameshaelekea Ruangwa.
Kwa mpaka sasa mida kidogo nilikuwa napata wanasema kidogo ndo wako wanajiandaa, ila bado hawajaondoka.
Na wakifika huko mpango wa mazoezi utakuwaje sasa, kwa sababu bado serikali haijaruhusu mikusanyiko na mazoezi ya timu lazima kuwe na mkusanyiko.
Na ndio maana kabla ya mkusanyiko uwe ni lazima kaya haya namaliza kuzungumza, inabidi kwanza wapime wote. Kwa hiyo hata klabu yenyewe nafikiri haiwezi kukusanyisha watu ambaye kidogo wana tatizo au wana hofu ya kuwa kama na ugonjwa. Kwa hiyo itakuwa vizuri kwa kila mtu au kwa kila mchezaji yote awe sure kama kweli amepimwa, na wakati tutapata majibu ya kupimwa na ndio tutaanza hiyo kambi.
Na wote kwa bado hujafika, hii maana yake ni kwamba wasaidizi wako ndio ambao wataendesha gurudumu la mazoezi.
Ni kweli mimi nitakuwa sijafika kwa ajili sisi boda yetu ingali inafungwa na msaidizi wangu tuko tunazungumza ni kila wakati ya kuwa kama tukishamaliza hiyo tutafuta tunapana planning ya kazi ambayo yenye wataanza kazi na sisi. Kwa hiyo vile vile tutakuwa tunaangalia jinsi huku utaratibu unakwenda wa government mpaka wakati watafungua boda.
Yes, huyo ni Hitimana Thierry, kocha wa Namungo FC akizungumza nasi moja kwa moja akiwa huko kwao nchini Rwanda. James, Namungo wanataka ubingwa, Namungo wako serious na kazi. Namungo tusemeje? Maana wameanza kujikusanya mapema.
Unaona kwamba labda ni mipango tu ambayo walikuwa wamejiwekea, lakini mipango yao ni kama inakinzana hivi na yale maagizo ambayo yalikuwa yamewekwa. Manake haumemuuliza maswali mazuri kwamba baada ya kupimwa mmegundulika mpo sawa, muendelezo mtaoenda kufanya bado utakuwa ni mkusanyiko. Inamaanisha mkishamaliza mazoezi mnaenda kukaa wapi ambapo patawafanya msiwe na hizo interaction na watu wengine wa kawaida ambao hawakuwepo kwenye hiyo jumuiya yenu, kwamba hawakupimwa kabla ya nyinyi, na bado hakuna agizo lolote la kusema kwamba ligi itarejea baada ya muda fulani. Siku 30 zile inamaanisha ni tarehe 17 tunaelekea huko. Sasa kabla ya tarehe 17 wao waliona kwamba kwa kuwa miili be shut down kwa muda mrefu, na anaamini wachezaji wake hawajafuata labda hizo program kama kwa sababu tumesikia wote waliozungumza hapa kuanzia Matola, Boniface Mkwasa mpaka Katwila, ni kwamba wao wana guess tu wachezaji ni professional wanajielewa.
Maelekezo. Professional watafanya.
Lakini kwa ndugu zetu hao tunaishi nao tunawafahamu,
Namungo.
Tunaoelewa.
sio Namungo tu, hao wachezaji wa kwetu tunafahamiana nao. Kwa alikuwa anajaribu kuwahi mapema ili awaandae kufikia kule waliko wanakotaka kwenda kusogea au wanakotaka kwenda kukaribia, kwamba asije akaingia kwenye ligi akaanza moja. Ndio shida ambayo ipo. Malengo waliokuwa wamejiwekea labda kumaliza ile top 4, lakini ukiwasikiliza zaidi target yao ni Azam Sports Federation, kule ambapo Yanga, Simba, Azam kila mtu anasema, na wenyewe pia wanataka, kwa sababu wapo kwenye robo finali na timu zimebaki 8 tu na wao ni miongoni.
Wanataka.
Kwa hiyo nadhani ile kasi ambayo walimaliza nayo wanajaribu kuiba mapema, wawahi kuanza kufanya maandalizi, japo ambalo sioni kama kuna nafasi ya kuwezekana kwenye hilo jambo.
Lakini wamechukua tahadhari madhubuti ya kuwapima wachezaji wao.
Wamechukua tahadhari na kufanya hivyo vyote, labda
Yeah, yani hiyo ndio faida actually. Yani kama there's a silver lining wanaita. Faida moja hapo ni tu hiyo kwamba wachezaji watapimwa, watajulikana hamna, alafu nadhani wanaweza kuchukua tahadhari kuepusha kwamba wasiingie kwenye kundi la watu ambao watakuwa kwenye matatizo. That is the only advantage unaona katika hili, na kuhakikisha wachezaji hawatarudi nyuma sana. Kwa hiyo next time wakati the league na Mungu akijalia ligi ije irejee, watasema katika watu ambao watakuwa confident ni staff ya Namungo kwamba sio wachezaji wetu wako salama, hakutakuwa na matatizo. Kama sasa wakifuatilia vitu vyote vinavyohitajika baada ya kupima. Sababu na yeye pia
lakini kupima imeshindikana kwa hapa, labda watapofika Ruangwa
kwenye Ruango sasa
Yeah.
ambapo ni hospitali hapa, gharama kidogo zimewasumbua,
wameenda kwenye ya anasema zimewasumbua,
Ingekuwa ni mwanafunzi Namungo tungesema msongo ama wamepania
wamepania. Na lakini
au John Kisomo.
John Kisomwe anamuku.
uwezo na lakini uwezo.
Bwana, mimi naitwa Ahmed Ally, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, niko na James Samwel na Jese Mukami, tutarejea. Yes, tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally, bado niko na Jese Mukami na James Samwel. Na sasa tumtazame Sudi Abdallah Dondola.
Mlinda mlango wa klabu ya Coastal Union ya Tanga Sudi Abdallah Dondola na mlinda mlango wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula wanaongoza kwa pamoja kwa kuwa na clean sheet 14. Na tukapate makala hii fupi ambayo inaelezea juu ya swala hili la clean sheet za Dondola.
Ambrose jaza mpira moja ndani huko Chirwa
Utofauti na mwenzake kati ya magolkipa hawa wawili, golkipa wa Coastal Union Sudi Dondola ambaye amecheza muda mwingi zaidi ya Aishi Manula,
ajaribu kutafuta ngozi cheza golikipa Aishi Manula. Hii ndo maana ya Tanzania One bila shaka.
ambapo kwa Manula yeye aliweza kutunza clean sheet yake kwa dakika 1260 kati ya dakika 1890 alizocheza, wakati Dondola yeye aliweza kutunza clean sheet yake ya kucheza vizuri kwa kutumia dakika 1260 bila kufungwa na ni dakika 2430 alizocheza. Hivyo basi mpaka ligi inasimama, Aishi Manula amecheza dakika 1890 wakati Dondola yeye akicheza jumla dakika 2430.
Makala hiyo ikizungumzia clean sheet za Sudi Dondola pamoja na Aishi Salum Manula. Kulingana na tutarejea kuja kujadili hili, lakini kwa sasa tayari Dondola yuko hadhara kuzungumza nasi. Dondola, tuambie unazungumziaje hili la wewe kuwa sawa na Aishi Manula kwenye eneo la clean sheet, kwa maana ya kucheza mechi nyingi pasina kuruhusu nyavu zenu kutikiswa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili naweza kusema namsifia Aishi Manula kwa kazi ambayo anaweza kuifanya kwa timu ya taifa ya Tanzania, na namheshimu na golikipa ambaye mwenye uwezo na anapenda falsafa zake jinsi anavyocheza, na ni golikipa ambaye kwangu mimi nimetokea kumpenda kazi yake ambayo anaifanya. Pili naweza nikarudi kwa upande wa pili kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata nafasi hii ambayo kwa msimu ambao aliweza kucheza mechi takriban mechi 27 na kuweza kupata clean sheet. Kwangu mimi ni furaha kwa kuwa niliweza kujiandaa na kuona nini ambacho nakwenda kujivuna, kwa sababu mwalimu alinitengeneza ipasavyo kwa kunipa nafasi, kwa kuniamini, na niliweza kuonyesha ndani ya udogo wangu niliweza kuonyesha kile ambacho Watanzania wanakihitaji.
Ni kusema kwamba role model wako ni Aishi Manula.
Kwa sasa ni kwa hali ya vijana ni goalkeeper Aishi Manula ndio ambaye anasimama kama role model, lakini naweza nikasema kwa Tanzania nzima ambaye goalkeeper ambaye nilikuwa niweza kumpa heshima zaidi ni Juma Kaseja, kwa sababu naye aliweza kufanya makubwa katika Tanzania na nilikuwa nikijifunza mambo mengi kutokea kwake. Lakini mpaka sasa hivi na appreciate magolikipa wengi ambao nawaheshimu. Kuna Sharif Kasilasi, kuna kina Ivo Mapunda wamepita, kina Ismail Suma, magolikipa ni wengi, lakini kwa sasa hivi kwa uzao wetu sisi ni Aishi Manula anasimama kama namba moja kwa sasa, lakini na sisi tunahitaji kufika yeye alipofika na kuzidi zaidi ya yeye.
Watu hawakuzungumzii Sudi Dondola licha ya kazi kubwa ambayo unaifanya pale Coastal Union. Hili alikukatishi tamaa?
Kwa kweli naweza kushukuru ni Coastal Union, ni timu ambayo iliweza kupokewa vizuri na timu ambayo iliweza kunipa nafasi kupitia blaza yangu Sharif Kasilasi, kwa kuwa waliweza kuniamini na waliweza kuona nina kitu ambacho naweza kikasaidia kwenye timu ya Coastal Union.
Clean sheets 14 ni ubora wako Sudi Dondola ama ulinzi wa kina Bakari Mwamnyeto, wa kina Hans Masudi ndio ambao unakufanya wewe kuwa salama?
Kikubwa naweza nikasema mpira ni mchezo wa ushirikiano, kwa sababu wao wanapofanya vyema basi na mimi naonekana bora zaidi, kwa sababu wao wanapokosea basi na mimi nafanya save zangu ili kuonyesha umahiri wa golikipa jinsi anavyostahili. Lakini sifa zote nampelekea Salimu Waziri Lomba Tupa, kwa sababu yeye ndio ambaye aliweza kuniimarisha katika teknolojia ya golikipa kutoka katika nyingine kwenda katika sekta nyingine, kujua sasa hivi golikipa mabadiliko mengi yamebadilika tofauti na zamani. Magolikipa wengi walikuwa wakitegemea diving, lakini sasa hivi magolikipa wakitegemea step. Sasa hivi magolikipa yani sehemu za golikipa zimebadilika za uchezaji. Kwa hiyo mwalimu aliweza kunipa mbinu mbadala ambayo ndio ambayo niliweza kuitumia na kuweza kuwa bora zaidi kuna clean sheet 14.
Asante Sudi Dondola, uwezo mzuri kweli kweli wa kujielezea. Makofi eh?
I say.
Nzuri.
Uwezo mzuri.
Unajua nilifanya interview na Sud kwenye mechi na Ruvu Shooting pale uwanja wa Mkwakwani. Kwangu mimi binafsi ile ndio ilikuwa interview bora kwa zile ambazo nimezifanya kwa msimu huu mpaka umesimama.
Okay.
Alikuwa amefungwa goli ambalo liliwasababisha wenzake kwa makosa yake.
Wafungwe.
Ya alikuwa ameibia ndani, yule Naftali wa Ruvu Shooting akanyanyua macho akamuona. Akapiga kwa kimo chake hakuweza kufikia.
Yeah.
Manake alikuwa ametoka sana yani.
Wakati niliongea naye pale, bwana ameongea maneno kwa Coast na amewaambia yani ameongea vitu vingi. Nikanani na kuja kulifaa na hiki anachokizungumza hapa leo.
Anaonekana
Unamuona yuko mile nyingi mbali na wengi.
Anaonekana na IQ kubwa. Tulikuwepo hapa siku chache zilizopita tukizungumza na Nonga, nikamtajia Meddie Kagere. Alipokuja kujibu yeye akasema huyo unayemtaja wewe, yani hakutaka hata kutaja jina, lakini Dondola anamtaja Aishi Manula, anamtaja Casillas ambaye anaweza
Mlete Lipuli kama ni
Ndio amemrithi,
kusema kamachia ziwa.
na kuna kitu kwa Casillas, yani Casillas mpaka anaondoka ni kwamba yeye alikuwa namba 1 Casillas, na ndio
Yes.
Kapandisha
amemleta anasema kwa mujibu wake, na wakamkubali Coast.
Okay, yeah.
Lakini Casillas msimu wa mwaka jana alifika kipindi akagota, wakamdrop Sudi akapanda, ndio imekuwa mwisho.
Yep.
Na Casillas hayupo Coast kwa msimu huu.
Yes.
Tusitumie hilo Casillas. Sharif Hussein Sharif.
Sharif, Hussein Sharif.
Hussein. Ya, hayupo Coast kwa msimu huu. Kaondoka, lakini Sudi anafanya vizuri, but anamkumbuka.
Kumbuka.
Yes.
Lakini amekumbuka pia golikipa, kocha wa makipa.
Goalkeeping coach. Yeah. Waziri.
Na kwenye alipomzungumzia kocha wa makipa, kazungumza vitu vingi sana. Kwamba zamani tulikuwa tunajua tu kuruka, unajua ile sisi huko kwetu kulikuwa na kipa mmoja anaitwa Asumani, bila kuruka hajaona kama amedaka, umeelewa?
Techniques. Diving peke yake. Wameokoa.
Kwa hiyo Sudi anakwambia ukiachia mbali kudive sijui hivyo save, kuna vitu vingi, yani ushirikiano ulipomuuliza na wale wenzake, namna ambavyo ana shout kwa sababu yeye ndio command kwenye ile line na yeye anawaona watu wote 21.
Yep.
Kwa ana nafasi ya kuona na kungamua. Na unamuona kwamba kwa hiki anachokionyesha sasa hivi na anavyoendelea kukomaa, akiendelea kujifunza, kesho yake ni nzuri sana. Kamention watu bora sana hapo. Kamtaja hadi Ismail Sumba, unamjua?
Anamkumbuka. Sasa ushabisha nini? Kaseja akatajwa hapo.
Akaseja lazima utamjua.
Jese, mimi tutabishana baadaye. Mechi 10, mechi 27, clean sheets 14.
7.
Anastahili pongezi Dondola ama ni za kawaida hizo?
No, ni combination ya vitu vyote. Yaani kwamba anastahili sifa kwa sababu kama James ameelezea kwamba it means wana coordination nzuri yeye na defense. Unajua mara nyingi clean sheet, ukisema clean sheet mtu mara nyingi anakimbia tu keeper, lakini inategemea the whole defense ikae vizuri.
Yep.
Na siku hizi unajua mpira defense tu sio tu watu wanne, sometimes hadi the whole system anavokabia kuanzia mbele ku minimize spaces, lakini wale ambao wako karibu naye Bakari Mwamnyeto na nani
Na
Ali Amex.
Ali Ame Hans Masuda na Kibairo Hassan
So the backline kabisa. That backline yote ile unaona kabisa manake wanafanya vizuri, na kama anavyoeleza kwamba coordination yake anavyoongea nao plus sasa hayo maboresho aliyofanya ambao diving na nini viko vizuri, it seems kwamba so yeye tuna amesema sahihi kwamba pongezi ziende kwa
Hassan Kibero.
kwa kocha wao makipa.
wote, alafu namsifia naye mwenyewe kwamba anaonekana ameimprove sana pia.
Tunataraji kumuona mbali Sudi Dondola kulingana na kiwango chake bora ambacho amekionyesha. Asivimbe.
Na hii segment imekuja pazuri. Appreciation kwenye watu ambao walikuwa waonekani leo wanakuja kuonekana kwa yale, na hizi takwimu unazipata hapa tu, sio sehemu nyingine.
Na bana, mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na James Samuel. Nashukuru masuala ya unapaka usoni au ni mikononi tu?
Najua hauna.
Sawa, lilikuwa swali tu.
Najua hauna, itakusaidia.
Ni masuala ya kujikinga na virusi vya corona. Usiku mwema,